Bila ya kupoteza muda naweza nikasema kwamba nani alipaswa awe huru kati ya Sabaya ama Mbarikiwa Mwakipesile? Nani alipaswa awe huru uraiani, free kabisa? Je, ni Sabaya au je ni Mbarikiwa Mwakipesile? Ifahamike kuwa ya kwamba au Sabaya yupo free, huru kabisa kwa sababu ni mtu wenu. Lakini pia ifahamike ya kuwa kwamba ni kweli kabisa tumeandikiwa kuwekwa magerezani, kupigwa. Ni kweli kabisa hayo wacha Mungu wameandikiwa, lakini hawajaandikiwa kuwekwa magerezani kwa maonezi, yaani kwa kuonea kwa sababu tu ni mcha Mungu. Hapana, hapana, hapana. Waliowekwa magerezani waliwekwa kwa sababu ya kuongea makosa na maovu ya watu. Waliwekwa kwa sababu ya hayo. Hebu nisifike huko. Nani alipaswa awe huru, awe huru kati ya Mbarikiwa ama Sabaya? Je, ni Sabaya ama je ni Mbarikiwa? Hapo ndipo nimeamini ya kwamba kweli kabisa si kila aliyepo magerezani basi kawekwa kwa sababu ya kakosa makosa fulani. Hapo ndipo nimeamini si kila aliyeko magerezani kawekwa kwa sababu ya maovu fulani. Kweli wengi waliopo magerezani wapo kwa sababu ya kuonewa, wapo kwa sababu ya kusingiziwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Wengine wapo kwa sababu hawana chumi, hawana fedha, basi wamesingiziwa tu, wamebambikiziwa tu, basi leo ndo naona wapo magerezani. Lakini kiuhalisia kabisa, kati ya hawa wawili Mbarikiwa na Sabaya, aliyepaswa awepo mle ndani kidogo ni huyo wa kwenu huyo, lakini huyu mwingine hana makosa, hana hatia, hana hatia kwa sababu mengi aliyoyafanya, mengi aliyokuwa anajaribu anathubutu kuyafanya, mengi ni alikuwa anaonesha utu na ubinadamu. Utu unatakiwa uwaje na ubinadamu uweje. Alikuwa na tafasiri ya utu ya ubinadamu. Basi naamini kabisa hata moyo wako unaujua ukweli kwamba nani kati ya hawa wawili, nani aliyepaswa awe huru, awe huru kabisa, na nani na awekewe ulinzi ili asije akafanyiwa vya kufanyiwa. Moyo wako unaujua ukweli katika haya, nani aliyepaswa awe huru mtaani kati ya Sabaya ama Mbarikiwa?